E bana, mambo vipi watu wangu wa nguvu? Mimi naitwa Kaka Boy fulani amazing. Of course tuko Boomfest na miongoni mwa wasanii ambao tumepatana naye of course ni mwanetu wa nguvu sana. Tutakuwa tunapiga naye story tujue inakuwaje. Mambo vipi Sammy Boy?
Kwa salama sana, mkoaje?
Uko fresh?
Tuko poa.
Niko fresh kabisa, nashukuru.
Eh, tumekuona maeneo haya of course na hatujakuona kwa playlist, tujaona kuperform lakini tumekupata sehemu hii. Uko mambo fresh lakini.
Niko salama kabisa. First things first, eh? Niko hapa kusupport wale wengine wenye wamekuwa kwa game na pia mimi kama msanii bado mimi ni Mkenya, yeah? So lazima nikuje pia witness the talented musicians wenye wamekuwa kwa game before.
Sammy Boy ni msanii mkubwa ambaye tunamtambua sana. Ikakuwaje akakosa kwenye list? Ni red card hawajafika ama wewe siku hizi unacheza na dollars pale?
Ah, si story na red card. What happened ni kulikuwa na there's a list of so many artists wenye walikuwa wamewekwa, and before I came to notice the list was actually full. So according to the time frame na minutes za event hawangeweza kufanya ile kunifix, but I hope like I wish ingekuwa 2-day event whereby every artist angeweza kupatiwa hiyo opportunity ya kuperform, but for now wacha tupatie wale wenye wamepata hiyo chance, and I hope next time pia mi nitakuwa kwa top list. Yeah.
Ati umekuwa pale some of the artists wakiperform, labda unaona kumekuwaje, umebambika ama?
I love it because wasanii wa Kenya actually wanajituma. If at all what I see and what I've witnessed tonight, I think most people, they just underrate our artists. They really work hard. Zile performance zenye zimefanywa leo usiku hapa, personally I got amazed, like nilipenda sana. So I want to say thank you so much for every artist who took time to participate and to come out here and afanye ile kitu anapenda. And I feel good. I feel as a Kenyan and an artist, I feel so proud of myself. Yeah.
Inasemekana kuwa Sammy Boy amesahau usanii, ameingia kwenye forex, amezama ndani kabisa. Labda kwa kuhusiana na hayo mambo ambayo watu wanazungumza pale, ni ukweli ama kunaendaje?
No, I have a song yenye nime release like one month ago.
Yeah.
I have an Amapiano song which is a local song though. Nili release and a video is yet to come out. Forex, unajua nimekuwa Forex, I'll always be the guru. Mi nimekuwa Forex since day one. Na hiyo ni kwa damu. Hiyo like ni day to day business. So haitaitoka. And I'm proud that I have mentored a lot of people also on in terms of Forex. So pia si ati lazima niache nyuma ati nikishaingia music niache nyuma music, nao ni talent, ni kitu nafanya, but trading ni kazi. Yeah.
Na kwa wale watu ambao wanawaharibia hii biashara ya trading, because I know you do legit trading. Kuna wale watu ambao wamekuja pia they are faking in terms of trading but wanapoteza watu.
Yeah.
Labda what message you have for them?
What I can say is people need to be careful. As much as we can always tell people like, you guys need to check out, the internet has a lot to do. So ni jukumu lako, it's your duty as a Kenyan and a person outside there to just know who you are dealing with, what you want, and take time to do your investigations, do thorough investigations into Forex and all. Everything is online, it's not like legit.
Yeah.
Me, I've said this before. I've been on these interviews like this almost 1,000 times, speaking about legit trading and all stuff. But what I can say is, as a youth, as a Kenyan, usikuwe depressed na vitu za online. So work out on ways on how to get your money and always learn on how to identify scammers online. Just know what you do and what you want in life.
Na
Forex is real. 1% is real on what you see online. 99% you have to do your research.
tukizungumzia story ya trading, of course kuna wana huwa wanazungumza kupitia comment section kwa page yako, wanazungumza kusema kwamba unawascam, kuna pesa ambazo wanakutumia zinapotea. Na kwako wewe kitu kipi ambacho kinakuweka pale ambacho kinakufanya unazidi tu kufanya licha watu kuongea vibaya?
Niko na competition from fellow people, but hizo siku hizi I don't see them. I don't really think I see them as kama kitambo venye zilikuanga, because nimepigana hiyo vita for a very long time. Kuna watu wanaitwa brokers, kuna watu wanaitwa IBs, upcoming people and upcoming IBs wenye wanajaribu kutafuta kiki na jina yangu. They want to make it look like they do and they know much more about forex. And in the real sense, they just want wanataka kuuza sera. So what I can say is, I'm not in a competition with anybody. You do your thing as much as legit. You don't have to look clout from me. Mi nilianza hii kitu kitambo before you guys started.
So I can say like all the youths wenye wanataka kuanza, you don't have to mention my name. Hautaki kuanza ku create statement na mimi for you to be able to come outside there. Me, I'm a successful trader. I'm an awarded trader. So hizo vitu zote ukiangalia utakaa kujua wenyewe kama watu wengine, mtu ameanza hata ana followers hata ana 100, anataka kuanza kufunzana watu forex, so lazima ni mention. Those people wanna mention me to make it. I'm so sorry for you, but for me, wenye wananiaminia wananiaminia. There's no way I can prove that.
Now, Sammy, let's talk about what happened to Otile Brown juzi on stage.
Yeah.
I know you saw the video and you're one of the artists wenye pia wanafanya kazi poa. Has it ever happened to you? Maybe ukiwa stage, and if not, maybe ni kitu gani unaweza zungumza kuhusiana na what happened?
You know the fun fact, I was there kwa stage na Otile Brown when he was performing. What happened ni Otile had a way yenye alikuwa anataka kujiintroduce kwa stage. Alikuwa anataka hiyo moment of attention from the audience. So ikafanyika that hiyo haikuwork. Sometimes kuna kitu inaitwa setup. When you work on a setup, even in life you do setups and you think like it's gonna work, but it doesn't work, yeah? So ile moment yenye alikuwa anachukua akadhani it will be a positive one, it didn't actually work because I was there. And then kulikuwa na issue ya microphone whereby alikuwa anataka kujisikia kwa mic, but now haiku happen. So ikafanyika that it took a longer period than it was expected, so ikafanya watu wakaanza kumboo. But eventually in a few minutes, hata ikukaa sana, he went there and he did his thing. What I can say is Kenyans, we need to learn, we need to be in other people's shoes, yeah? We need to know like watu hatuko perfect.
Yes.
Otile Brown is one of the biggest artists we have in East and the whole of Africa. Me personally, I look up to him. He's my good friend. And every time when I see something like that happen, I just feel like people could support him instead of throwing him under the bus. For now, I feel like what happened that day wasn't supposed to happen, but then it happened for a reason because we learn from mistakes. Yeah. So at the end of the day, it's life. That's how.
Kwa hiyo si kwamba ni tetesi ambazo watu walisema kwamba kuna watu walitumwa ili waende wakamchomee kwenye show yake. Hivi unafeel hiyo kwamba ilikuwa tu tetesi ama ni kitu cha ukweli?
Unajua, mi nimetoka kusema sahi about competition from other traders. Mtu anakuja pale, even in music industry. Personally ndio mi natoa muziki hapa, muziki yangu inaenda pale YouTube, unaona imepigwa strike na mtu mwenye ajui ni nini. Mi natoa muziki, unaona pale inaenda kwa comment section, unapata mtu anasema dislike button here. So my haters wako, kuna mtu mwenye hawezi taka kuona ukiendelea. So what I can say is, yo, people can do anything to bring you down. And whatever Otile was saying, yeye ndiye anajua kwa nini alikuwa anasema hivyo. But at the end of the day, kama kuna mtu mwenye anataka kuleta mtu down, wacha nyota yako iwake tu pole pole. You don't have to throw other people under the bus for you to be able to make it. So whatever he was saying, I'm not much aware about it, but I wish like people would just do away with such hate in the music industry. Yeah.
Tukimaliza, we are now 2024 inaelekea katikati. In terms of music, labda sisi kama mafans, what should we expect from Sammy Boy?
I have like an EP coming up. I have an EP. I've been working on it since last year. What I can say is muniombe pia msikue mahaters sana. Sikizeni ngoma zetu bana. Unanielewa? Like msikue mahaters sana. Ngoma yangu inakuja EP. I have a remix with I have a featuring Lil Maina, YB, niko na Sean, niko na msanii mkubwa Mviri. So once it's ready, I'm gonna release it. Music is so expensive. You guys, let me tell you something. Music is an investment and I have to work it to an international level. So I'm working to it, and once it's ready, you guys, I really need your support, okay? And yeah.
All right, thank you so much, Sammy Boy.
Thank you so much, Sammy Boy.
Asanteni sana.
Yeah.
And yeah, for those people who don't know me, my name is Sammy Boy Kenya. Go pale Boomplay. Boomplay, this is a Boomplay event. I am on Boomplay, more than 10,000 streams monthly, actually. Yeah. So make sure you go there, listen to my music. It's free. My music is free on Boomplay. Niko pale YouTube, niko pale Spotify, niko pale Apple Music. So nipate pale Instagram, on Facebook, please don't go on Facebook because I'm not on Facebook, but usipatane na mascammers pia wanatumia jina yangu, okay? So reach me out on Instagram, Sammy Boy Kenya, everywhere, Sammy Boy Kenya. And I love you guys. Now spread love.
Thank you so much.
Thank you so much.
Asanteni.
Yeah.
Thank you. Yeah.
Sawa.